Nyuma yako na tukimbie Malkia, niingize vyumbani mwako, macho yako kama hua nyuma ya barakoa yako, hata jua lipunge na vivuli vikimbie, hakika wewe ni pumziko. Umeuteka moyo wangu na akili yangu pia. Wewe ni chemchemi bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai. Njoo pamoja nami, shuka kutoka kilele cha Amana, pangoni mwa simba, mlimani mwa chui, na uushangaze moyo wangu. Ah, malkia wangu.
Mchungaji Nebat, nashukuru sana kwa huduma yenu pale kanisani. Kiukweli imekuwa baraka sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Amen, amen, mama yangu Eva. Heshima na utukufu ni kwa Mungu aliye hai.
Mchungaji Nebat, Mungu amekubariki kuwa na kijana mzuri. Huduma yake ni baraka kwa watu wengi kiukweli. Ana nidhamu, mnyenyekevu na anatoa huduma kwa moyo sana.
Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha naye. Kiukweli amekuwa baraka kwenye huduma yangu. Najivunia yeye kuwa msaidizi wangu pale kanisani.
Mr. Tino, naomba kujua maendeleo ya mume wangu Lameki.
Lameki anaendelea vizuri, bado yupo site.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje mpendwa? Ah, uko hapa?
Ndiyo baba. Alafu kijana wako Samsoni alimwombea mume wangu na sasa ni mzima kabisa na anaweza kufanya shughuli zake kama kawaida. Nifikishie shukrani zangu kwake mchungaji.
Ubarikiwe sana, bila shaka zimefika. Ila sasa usisahau kumuhimiza kuja kwenye ibada.
Nitafanya hivyo mchungaji. Ila Samsoni Mungu anamtumia kwa kweli.
Kila ninapomwona mwanamke huyu wa Lameki ananivuruga na anazidi kunichanganya. Mungu alitulia na kuwekeza umakini wa ziada alipofika kwake katika uumbaji jamani. Astahili kuwa na Lameki. Kwa gharama yoyote ile lazima awe wangu.
Mume wangu, huduma imeendaje huko ulikokuwa?
Mke wangu Cindy, Namshukuru Mungu sana. Huduma ilikuwa ya baraka sana. Vipi kwenu ibada ilikuwaje?
Nebati mme wangu, tumemuona Bwana sana. Tumebarikiwa sana kikweli kwenye ibada ya leo. Na namshukuru Mungu kuwa tumebarikiwa kuwa na kijana Samsoni. Anajitoa kiukweli. Tumeshirikiana bega kwa bega na ibada ikawa ya baraka sana. Amejaa roho na nguvu za Mungu zinajidhihirisha kwake.
Haleluya. Atukuzwe Mungu aliye hai. Hivi kwa nini Samson? Kila inapopita ni Samson. Samson, Samson, Samson. Kwenye njia yangu amejaa yeye tu. Sasa hata mke wangu. Alafu mimi ndiye mchungaji wao na ndiye baba yao wa kiroho. Kwa nini kusifiwa yeye? Ana nini cha ziada ambacho mimi sina? Hapana. Ninatakiwa kutenda kwa hekima. Rambo. Naam mkuu. Vipi kazi huko nje zinaendeleaje? Vizuri mkuu, na tunaendelea kupambana. Na vipi kuhusu Lameki? Yuko vizuri mkuu, ni kijana mwaminifu na mchapakazi. Nafurahi kusikia hivyo. Kazi nzuri sana vijana. Shukrani mkuu. Sasa natoa oda mara moja. Sikia, nataka Lameki na vijana wake wawe kikosi cha mbele. Kwa uchapakazi wake na ushirika wa vikosi vyetu, nategemea matokeo mazuri. Sawa mkuu. Vizuri. Mke wangu Cindy, kuna bosi mmoja kwenye kampuni moja mahali alikuwa amewaajiri wafanyakazi wengi, lakini yule msaidizi wake bosi alionekana kusifiwa sana kuliko bosi wake kwenye ile kampuni, na kampuni ile bado inaendelea vizuri. Vipi, huwa sababu ni nini sifa kwenda kwa msaidizi wake kuliko kwa bosi mwenye ile kampuni? Ninaomba kujua mke wangu Cindy.
Ha ha ha. Mbona ni nzuri hiyo? Kama kampuni bado inaendelea vizuri na inaonekana anayefanya kazi kubwa ni huyo msaidizi wake, na itakuwa amejaa neema ya kuwahudumia wateja vizuri. Unajua nini mume wangu kipenzi? Sifa njema haziwezi kwenda kwa mtu yule anayefanyia watu vibaya.
Vipi sasa kama bosi wake anatamani hizo sifa zingekuwa ni za kwake?
Kipenzi, kwa kweli ni ngumu bosi kuchukua sifa za msaidizi wake, ila anaweza kufanya kama msaidizi wake, hata kama yeye ni bosi, na ajifunze kwake.
Ah, hapana, kwa kweli hii ni ngumu sana. Yaani mimi nijifunze chini ya Samson? Mimi ni mchungaji wake na anapaswa kujifunza kwangu. Lazima nifanye jambo hapa. Nikichelewa tu nitapoteza heshima yangu kama mchungaji. Ala. Inawezekanaje mkuu kutoa oda hii na inapaswa kutekelezwa mara moja? Yaani Lameki kutoka kikosi namba 6 hadi kikosi namba 1. Hii ni hatari sana kwake. Maana kila kikosi Kina mafunzo na maelekezo yake. Mkuu, Lameck hatuko naye tena. Hatuko naye? Nini kimetokea? Kikosi chake kilizidiwa na adui. Ni pigo kubwa kwenye timu yetu kumpoteza kijana mchapakazi. Sweetheart, malkia wangu, mwangaza nuruni. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Moyo wangu unakwenda mbio ninapokuwa mbali nawe. Mbona bado kama una huzuni?
Ni vile tu nimemkumbuka Lameck. Tarehe kama ya leo ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa.
Usijali sweetheart, mimi niko hapa. Lameck ameshakwenda kwa Mungu tayari. Hupaswi kuhuzunika tena. Sasa tuyatengeneze yajayo, maana yajayo yanafurahisha. Ndiyo mkuu, nimeitika wito wako.
Mr. Tino, unajua ulichokifanya hakikubaliki?
Kitu gani mkuu?
Uchunguzi umefanyika na umebainika wewe ndio ulipanga njama za kifo cha Lameck.
Mkuu, kikosi cha Lameck kilizidiwa na adui.
Wewe ndiyo ulitoa maagizo hayo na ulijua ni kinyume kabisa. Tamaa ya mali na kwa mke wake, na ukatumia vibaya nafasi yako. Hii haikubaliki kabisa na utawajibishwa kwa hili.
Itakuwa hapa kwa maisha yangu yote. Tamaa mbaya imeniponza. Nimeharibu mwelekeo wa maisha yangu. Hata nimeharibu hatima za watu wengi kupitia nafasi yangu. Kama ningeweza kurudisha muda nyuma, nisingefanya niliyoyafanya. Oh Mungu, nisamehe tafadhali. Nimekosea, nimekosea sana mbele zako.
Mume wangu, siku hizi umekuwa bize sana na huduma, lakini kanisani pia kuna mabadiliko makubwa sana. Sijui umeyaona? Maana najiuliza, aliye juu ya mti akitetemeka, vipi aliye chini anaweza kusimama?
Mke wangu, unamaanisha nini? Mabadiliko ya aina gani?
Ni vile kanisani tumepoa, wengine wamerudi nyuma, lakini hata Samsoni naye amebadilika sana, si kama mwanzo. Kwani kuna shida inamsumbua? Umejaribu kuzungumza naye?
Alitaka tu kupata kupumzika kwa muda, ndo maana yuko hivyo.
Pumzika mme wangu. Lakini kwa nini? Maana siku hizi kwenye nafasi yake unawajibika wewe.
Mke wangu Cindy, wewe si ulinishauri kufanya hivyo? Leo hukumbuki tena mke wangu?
Sina kumbukumbu kama hiyo. Lini kipenzi? Siwezi kufanya hivyo.
Kuna siku nilikuuliza juu ya bosi wa kampuni fulani na mfanyakazi wake.
Kipenzi, unajaribu kusema nini? Na ulifanya nini?
Mke wangu, ni vile nilishindwa kujidhibiti. Hapo nyuma Samson alikuwa akisifiwa sana. Hata kwako pia ulifanya hivyo hivyo. Nikaona vyema nimpumzishe kwanza. Nilidhani nalinda heshima yangu.
Mume wangu, samahani kama ulihisi unapoteza heshima yako hata kwa mke wako mwenyewe. Lakini ukiona manyoya mazuri, jua kuna ngozi imecharazwa. Na mti wenye matunda huwa unaonekana sana, lakini hupaswi kuukata. Usiwe kama mtu aliyepewa kalamu ya kuandika majina anayeweza kufuta yasiyompendeza. Mume wangu kipenzi, moto mdogo wa wivu huunguza nyumba nzima, na kila mwenye mamlaka hapaswi kuwa na tamaa au wivu moyoni mwake, kwani ni mateso kwa wengine. Tamaa ikikaa moyoni, haki hutoroka kimya kimya, na wivu wa mwenye madhabahu huua huduma kimya kimya. Tusisahau, samaki huanza kuoza kichwani. Kamwe usimpige mtu chini ya maji wala kukata miguu kabla au akiwa safarini.
O Mungu, ninaomba unisamehe, kwani nimekuwa sababu ya wengine kurudi nyuma. Sasa naelewa maneno ya Yesu, atakayekuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na nimetambua kuwa utumishi wetu ni wa rohoni na si katika mwili. Na nguvu za Mungu hudhihirika pale watumishi wa Mungu wanapokuwa wanyenyekevu. Na wote tu viungo katika mwili wa Kristo. Hakuna kichwa kinachoweza kufanya kazi chenyewe. O Bwana Yesu, ninaomba nisamehe sana. Hakika kweli nimekosa. Ee Bwana wangu, nisamehe.
Shukrani za dhati ziwaendee nyie ambao mmekuwa wanafamilia wa JP Filamu. Kikweli Mungu awabariki sana. Lakini pia na wale ambao mnaendelea kuangalia kila zinapotumwa filamu kwenye hii akaunti ya JP Filamu. Jamani, Mungu awabariki, awatunze, awalinde, awatunze sana kwa ajili ya familia zenu na kwa wote ambao wanawategemea. Lakini msisahau pia kusubscribe, kushare na kuacha maoni yenu hapo chini, kwani maoni yenu ni ya muhimu sana kwenye filamu zetu. Karibuni sana, endeleeni kuwakaribisha na wengine pia. Tusapotini jamani, kupitia kwa njia ya kusubscribe. Tunawapenda sana. Kwa heri.